Eneo unaloliona nyuma yako ndo eneo la kwangu na eneo lililopata moto ndo eneo la jirani. Changamoto sisi tulikuwa tumekaa upande wa pili, tuliona tu moshi unavuka kwa spidi. Kwa hiyo jukumu tulilolifanya ni kufunga pipe kwenye mabomba na kuanza kuzima moto. Lakini tunamshukuru Mungu, zimamoto wamekuja, tumeshazima. Kwa hiyo wamemalizia malizia tu. Hili ni eneo wanaotengeneza godoro, kwa hiyo ni magodoro nafikiri.
Naitwa Joram Simeon, mkazi hapa hapa Mkolani. Chanzo cha moto hakijajulikana, ila tumesikia moto tunaanza kuwaka kwa nguvu sana na upepo mkali. Lakini sasa tatizo ni kwamba moto ungeweza kuzimika mapema na vitu vikasalimika, mali za watu zingeweza kusalimika. Ila sasa zimamoto wamechelewa kuja baada ya muda mrefu sana, karibia masaa mawili au saa nzima na nusu, tuseme kama masaa mawili au saa moja na nusu ndio wakaingia, wamekuta wananchi wameshaanza kuzima moto kwa muda mrefu. Upepo ulikuwa ni mkali na mali nyingi sana zimeungua za watu. Kwa mfano kama magodoro yameungua, vitu vingi sana vimeungua, mali za watu nyingi sana zimeungua. Kwa hiyo watu wameingia hasara kubwa, watu wameingia hasara kubwa sana kwa sababu ya zimamoto kuchelewa kuja kusaidia. Mimi nimepata hasara kubwa kwa sababu vitendea kazi vyote vimeungua na banda limeungua, limeisha, kila kitu kimeisha.
Rehema Shabani, Kasese Mkolani. Nimeuona moto umewaka, nikakimbia kuja huku chini, ndio nikakuta wananchi ana uzima. Tumevitoa vitu vya majirani, masofa, magodoro, ma TV.
Kwa majina naitwa mrakibu msaidizi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Deusdedith Ruta, natoka ofisi ya kamanda wa zimamoto na uokoaji mkoa wa Mwanza. Ya siku ya leo majira ya saa 7 tumepata wito wa tukio la moto ambao ulikuwa ni moto uliohusisha eneo ambalo linatumika kwa ajili ya kutunza magodoro. Kwa hiyo tumefika eneo la tukio, tumekuta moto ukiendelea kuwaka eneo hili, lakini tumeudhibiti moto huu usiweze kuleta madhara kwa wananchi walioko eneo hili. Ndugu waandishi wa habari, mnaweza mkaona eneo hili jinsi lilivyo, nyumba ni nyingi afu zimekaa kwa mtindo wa kushikana sana. Kwa hiyo uwepo wetu wa kufika kwa haraka eneo hili umesaidia kuokoa mali zingine za wananchi, lakini pia katika tukio hili hakuweza kuwepo na hasara kubwa kwa maana ya vifo wala majeruhi. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba sisi kama zimamoto tumekamilisha zoezi la uzimaji moto eneo hili, na kwa sasa tunaanza rasmi zoezi zima la uchunguzi ili tuweze kujua moto huu umesababishwa na nini. Kwa hiyo chanzo halisi cha moto huu bado hatujabaini, ndio tumeanzisha uchunguzi. Tutakuwa eneo hili na wenzetu idara mbalimbali ambazo tunashirikiana nazo, vyombo vya usalama. Kwa hiyo baada ya kubaini chanzo cha tukio hili, tutaujulisha umma ni nini kimepelekea moto huu kutokea. Eneo hili, ndugu waandishi wa habari, eneo hili store hii ilikuwa ikitunza magodoro, na kama mnavyoelewa magodoro ni highly flammable, ni chakula cha moto, yanawaka kwa haraka sana, na ndio maana umeona moto ulikuwa mkubwa na wananchi wakawa na taharuki, lakini kutokana na material yanayotengeneza magodoro haya. Kwa hiyo ndio maana umeona moto huu umekuwa ni mkubwa, lakini tumeudhibiti na madhara hayajaweza kutokea.